Mheshimiwa Spika, swala la kwanza la ujenzi wa kiwanda. Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali kuona ujenzi wa viwanda vingi zaidi vya mbolea vinafanyika hapa nchini ili kutatua changamoto ya upatikanaji wa mbolea na kupunguza bei ya mbolea kama ilivyo hivi sasa. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama wizara pamoja na wenzetu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji tutakaa kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba wazo hili ambalo lilianzishwa mwaka 2006 liweze kukamilika na kuwapunguzia adha wakulima. La pili, Mheshimiwa Spika, ni la kuhusu ruzuku. Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu ambayo tutaisoma mwezi ujao, lakini pia katika utekelezaji ambao utaanza mwaka ujao wa fedha, tumedhamiria kutenga mfuko maalum, yaani Price Stabilization Fund, kwa ajili ya kudhibiti upandaji wa bei ya pembejeo ikiwemo mbolea na bei za mazao. Hivyo Mheshimiwa Spika, nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba hii ni sehemu ambayo pia tunaipa umuhimu mkubwa, kwamba serikali imedhamiria kuanzisha mfuko wa ruzuku ambao utahakikisha kwamba unasaidia kupunguza maumivu ya wakulima na hasa katika upatikanaji wa bei ya mbolea ambayo itakuwa ni rafiki kwa mkulima.